Safi kabisa bana, mambo vipi? Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri kutoka taifa lako la Kenya wikendi hii ya tatu chini ya mwezi wa Januari mwaka 2024. Je, mahala ulipo hali ya anga ikoje? Mahala ambapo nilipo ni maruerue ya mvua hii Januari, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Anyway, tuweze kuendelea mbele. Mtazamaji, kuna habari ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na nikaona ni vizuri tuweze kuangazia moja kwa moja, sitaki tupoteze wakati. Kuna picha ambazo zinazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi kabisa. Picha hiyo ya kwanza inamuonyesha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, rais wa awamu ya 4 hapa nchini, akiwa ametua upande wa DRC Congo. Wacha nikupee tu habari kwa kiduchu. Kumbuka kwamba DRC Congo waliweza kufanya uchaguzi hii Januari, na rais wa DRC Bwana Felix Tshisekedi aliweza kushinda, na hivyo basi siku hii ya Jumamosi tarehe 20 Januari mwaka 2024 Bwana Felix atakuwa anaapishwa ili kuweza kuchukua uongozi kwa duru ya pili. Hivyo basi Uhuru Kenyatta akaweza kuwasili pale kama rafiki na rais mstaafu ambaye atakuja kuhudhuria hafla hii, na ndio maana unaona Uhuru Kenyatta amekwisha tua hapo akiwa anawekewa red carpet vizuri kabisa. Alafu hapo hiyo picha ya pili, mtazamaji wangu, unaona Uhuru Kenyatta aliweza kupata makaribisho kabambe. Dancers hapa na pale wakiwa wanahakikisha kwamba Uhuru Kenyatta, rais wa taifa la Kenya, anapata makaribisho mzuri kabisa. Tukuje reception, mtazamaji wangu, hapa hivyo ukiweza kuangalia ulinzi ulikuwa mkali kabisa, ulinzi mzuri, na kama kawaida rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mtu wa heshima, alianza kabisa kwa kuweza kuwasalimia hawa makamanda wa polisi, wale ambao wanahakikisha kwamba ulinzi uko imara. Hapo bado ni reception, mtazamaji wangu, ukiweza kuangalia aliweza kuwekewa kiti waweze kupanga mipango mbili tatu, ikiwa wanangojea siku kuu ya Jumamosi tarehe 20 ya uapisho wa rafiki yake Bwana Felix Tshisekedi. Na ya ina ni hivyo hivyo, ni makaribisho wakiwa wanazungumza moja mbili tatu hapa, wanaulizana Kenya ikoje, wanaambiana hapa hivi kuko kuzuri. Lakini mtazamaji wangu, sijui kama umeweza kugundua kitu hapa hivyo, sijui kama kuna kitu ambacho umeweza kujifunza. Hebu rudie hiyo picha ya kwanza, hiyo picha ya kwanza ambayo inamuonyesha rais mstaafu akiwa anatembea hapa kwa hiyo red carpet, alafu kuna ulinzi hapo hivi unasema kwamba tubishe bwana, tunapita. Kando hapa hivyo kuna ulinzi mkali tena, ule bodyguard wake ambaye wanatembea naye. Lakini je, umeweza kugundua nini kwa hiyo picha? Umeweza kugundua nini kwa hiyo picha? Hapo nyuma I think unaona ndege kwa umbali imeweza kuandikwa Uganda Airlines. Umeweza kugundua nini? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwa undani tena zaidi. Tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja mbili tatu, ukapige subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuwa umepea kitu hichi nambari moja hapa nchini support kubwa kabisa. Vile vile ukishabonyeza kengele, tafadhali bonyeza share, habari hizi ziweze kufikia watu wengi, wajue kile ambacho Uhuru Kenyatta ameweza kukifanya. Jina langu ni Mr. Eagle 8, kipindi ambapo natusemeza, tuambie ni ambalo ulipo. Mashabiki zangu, nyinyi ni watu wa maana, karibu tuweze kusonga mbele. Umeweza kugundua nini hapa hivyo? Kuna Uganda Airways, and by the way, wacha nikuambie, for the first time mwaka huu, mwaka 2024, Uhuru Kenyatta wataenda kushare podium na William Samoei Arap Ruto upande wa DRC. Bwana Ruto yeye ameweza kuelekea DRC akitumia ndege la kijeshi Kenya Air Force, huku Uhuru Kenyatta akiwa amewasili DRC kwa kuweza kutumia Uganda Airways. Umeweza kujifunza nini kutoka hapa hivyo mtazamaji wangu? Ha? Hapa hivi mtazamaji wangu, I think kuna history ambazo zimekuwa zikisambaa hapa nchini.
Unajua, acha nikwambie, kuna watu ambao wamemtusi Uhuru Kenyatta, oh, Uhuru Kenyatta hapendi nchi yake kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kutumia Uganda Airways kufika upande wa DRC. My friend, let me tell you. Let me tell you, haumjui William Ruto. Haumjui William Ruto. Mtu ambaye anamjua William Ruto ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. And that's why aliweza kuambia Wakenya, pigia rais ama pigia Raila Odinga kura, kwa sababu amekwisha mjua William Ruto kwa chini ya miaka ambayo wameweza kufanya kazi na yeye kama makamu ama kama deputy president wake Bwana Ruto, deputy president Uhuru Kenyatta. So kuna watu ambao wameweza kumtusi Uhuru Kenyatta, oh, sijui anataka kudharau William Ruto, oh, sijui anataka kudharau nchi yake, anataka kuonyesha rubaa za kimataifa eti kwamba nchi yake inamtesa. Of course nchi yake inamtesa. Uhuru Kenyatta nchi yake ya Kenya inamtesa. Unanielewa? Hii ndio information ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kusambaza kuelekea rubaa za kimataifa. Unanielewa? Unataka kuniambia huyu mpiga picha hakuona nyuma kwamba ndege ya Uganda Airways itaonekana na itakuwa ni aibu kwa Kenya? Hii ni information fulani ilikuwa inataka kusambazwa kuelekea kwa rubaa za kimataifa. Information ya kwanza kwamba uongozi ambao uko mamlakani haumjali, haumuheshimu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba rais yeyote ambaye ameweza kutoka mamlakani, he is entitled to one Kenya Air Force aweze kutumia maybe akiwa anaenda ziara za kikazi. By the way, this is not the first time Uhuru Kenyatta anatumia ndege ya nchi nyingine kuweza kuwasili. Kuna siku ambayo alikuwa anaelekea Rwanda, alitumia Rwandan Air Force. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta anamuelewa William Ruto vizuri kabisa. Pauline Njoroge akaweza kupost hivi, Uganda Airlines, thanks to Uncle Museveni, where was Kenya Air Force? Anasema kwamba Uganda Air Force, asante tena zaidi kwa kuweza kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba Uhuru Kenyatta anapata usalama mzuri kabisa kuelekea upande wa DRC. Na akasema kwamba Kenya Air Force ilikuwa wapi? Kwa sababu ni mgeni wa heshima. Huyu ni rais, bado ni rais. Hata ukiweza kuangalia walking style peke yake ni rais. Kuna kitu ambacho mtazamaji wangu hujaweza kugundua hapa. Hata kama serikali hii ingempea ndege aweze kutumia, Uhuru Kenyatta si mjinga. Uhuru Kenyatta aweze kutumia ndege chini ya huu utawala ambao umekuwa ukisema kwamba aliweza kuharibu uchumi. Chini ya huu utawala ambao walikuwa wanasema eti kwamba aliweza kuharibu uchumi. Huu utawala ambao umekuwa ukimutusi kwamba oh, sijui upande wa JKIA aliweza kuweka mabati mbaya ili kuweza kuhakikisha kwamba utawala ambao ni wa Ruto utakaoingia mamlakani utakuwa unaharibiwa jina. Chini ya huu utawala wa Bwana Ruto ambao umekuwa ukisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kupora pesa za serikali mpaka akaweza kuacha empty coffers, ndiye ataweza kutumia ndege ya serikali ya Amin? Ha? Chini ya huu utawala ambapo ama ambao ndege inatoka hapa nchini inafika Ethiopia tena inarudisha eti kwamba wameweza kuacha gurudumu upande wa JKIA, ndiye ataweza kuamini? Tusemezane tu kweli, ndiye ataweza kuamini eti sasa oh, ameweza kupanda Kenya Air Force kuelekea upande wa DRC. Watu wengi wameweza kutoa maoni hapa ha? Watu wengi wameweza kutoa maoni hapa wakiwa wanauliza, je, hii ndege ya Kenya Air Force ilikuwa wapi kipindi ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaamua kutembelea Uganda Airways ama Uganda Airlines? Unajua, acha nikwambie, usidhani eti kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kupata aibu. Mtu ambaye amepata aibu sasa hivi, let me tell you, mtu ambaye amepata aibu ni William Ruto. Walai, William Ruto ndiye ameweza kupata nini? Ameweza kupata aibu. Na haya maneno ya kuweza kutumia Uganda Airlines hayataweza kwenda mbali. Wiki moja kuanzia sasa hivi utaweza kusikia Bwana Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wakipiga Uhuru Kenyatta vita. Oh, sasa hivi ameanza kutumia Uganda Airways ili tuweze kuonekana kwamba sisi ni wabaya. Hayataenda mbali.
Watu wameweza kusema kwamba iko na akina Sudi, Osoro and Didmus akisafirisha pesa ya wadosi. Unajua wanasema eti kwamba bwana, hii ndege ya Kenyatta ama Kenya Air Force iko na akina Osoro, akina Didmus Barasa wanatumia kusafirisha pesa, but Uhuru Kenyatta hataweza kuipewa. J Kariuki akasema kwamba if I were Uhuru, I would not trust Kenya Airways either under Murkomen and his Yamune goons with my life. It is better to be safe than sorry. By the way, huyu anasema kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kufanya kitendo kizuri kwa kuweza kutotumia ndege ya Kenya Air Force kuweza kusafiri, kwa sababu ni akina nani ambao wako chini ya huu utawala? William Ruto ya Mune Nation. Kipchumba Murkomen ndiye anasimamia masuala na transport. Unataka kuwaamini hawa watu ambao wamekuwa wakitusi Uhuru Kenyatta wakimwambia kwamba you have to retire whether you like it or not? Utatumia what about ukuta wamepanga kitu hicho? Ndicho Kariuki anasema hapa hivi. Hichi ndicho kitu ambacho wanasema hapa hivi. That one has been given to yule mtoto wa mama mboga na your blood campaign. Uhuru looking so presidential. Thank you, President Museveni, for giving Uhuru your presidential jet and the red carpet welcome. Let the jealousy lot continue with the hate and anger. By the way, By the way, let me tell you, unaelewa hii ndege unajua ambayo Uhuru Kenyatta ameweza kutumia ni ndege ya hii ni jet ya Uganda. Hii ni jet, presidential jet ya Uganda. Kumaanisha Uhuru Kenyatta ameweza kutrust ndege za Uganda kuliko za hapa Kenya. Ha? Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kusababisha Uhuru Kenyatta kuweza kutumia ndege ya nchi nyingine na kuweza maybe kama aliweza kupewa ndege ya Kenya ama aliweza kuacha ndege za Kenya Airways. Uhuru Kenyatta ukiweza kuangalia hakuna uhusiano mzuri wa Kenya ama hakuna uhusiano mzuri wake na William Ruto. Na nielewa. Afisi yake iko entitled kuweza kupata Air Force mahala popote ambapo anaenda. Lakini sasa kutokana na kwamba hakuna uhusiano mzuri kati ya Bwana Ruto na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hawezi akaamini kabisa kwa kuweza kusafiri kwa ndege ya Kenya. Maybe wanaweza wakamfanyia kitu. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya rais mstaafu hakuweza kusafiri na ndege ya Kenya Air Force kuelekea upande wa DRC, mahala ambapo nimekuambia for the first time chini ya mwaka 2024 Uhuru Kenyatta watakuja kupatana na William Ruto pamoja na Kalonzo Musyoka upande wa DRC, lakini hatujui iwapo wataweza kuketi chini waweze kuzungumza. Sidhani kabisa kama Uhuru Kenyatta ataweza kuketi chini na huyu mjamaa ambaye ameweza kuharibu Kenya. Anaharibu Kenya alafu anaanza kusingizia Uhuru Kenyatta. Sidhani hata Uhuru Kenyatta maybe waweze kupatana accidentally wasalimiane, na huyo ni William Ruto atakuwa amekimbilia kwenda kutafuta mkutano na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hawezi akaenda akatafuta William Ruto, huyu mtu hawezi, hawezi, mtazamaji wangu, na nielewa. So uhusiano kati ya viongozi ambao wako mamlakani na Uhuru Kenyatta ndio umeweza kusababisha Uhuru Kenyatta kuamua kutumia ndege ya Uganda Airlines, Uganda Air Force, Fokker ya Uganda na kuweza kusafiri mpaka upande wa DRC, mahala ambapo kuna sherehe kubwa ya maapisho ya rais ambaye aliweza kuchukua awamu ya pili. Sababu ya pili ambayo imeweza kutuma ama imeweza kufanya Uhuru Kenyatta kuweza kutumia ndege hii, mtazamaji wangu, mpiga picha sio mjinga. Hii ni kitu ambacho walikuwa wameketi chini wakazungumza na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. So Uhuru Kenyatta is sending a coded message to Kenya Kwanza regime and also to the entire world. Uhuru Kenyatta anatuma ujumbe mzito kuelekea kwa utawala wa huu wa Kenya Kwanza pamoja na dunia nzima.
Message ambayo Uhuru Kenyatta anatuma kuelekea kwa utawala wa Kenya Kwanza ni kwamba hamuaminiki, hamuwezi mkaaminika kabisa, na ndio maana sikuweza kutumia ndege zenu chini ya utawala wenu, kwa sababu mnaweza mkapanga chochote kitokee. Hiyo ndio coded information ambayo Uhuru Kenyatta anatuma kuelekea kwa utawala wa Kenya Kwanza. Vile vile Uhuru Kenyatta anatuma ujumbe mkali kuelekea kwa rubaa za kimataifa kwamba niliweza kutoka mamlakani, mimi kama rais nafaa kupewa heshima, lakini utawala ambao uko mamlakani haunipei heshima, na kutokana na kwamba hawanipei heshima, mimi siwezi nikawaamini. Kwa sababu mtazamaji wangu, hata wewe jirani yako mwenye na kusengenya, jirani yako mwenye na kutusi, alafu akupee usafiri, akupee gari uweze kusafiria, unafaa kufikiria mbali tena zaidi. So Uhuru Kenyatta anasema kwamba hawa watu ambao wako mamlakani mimi siwaamini kabisa. Na nielewa, hiyo ndio information ambayo anatuma kuelekea kwa rubaa za kimataifa. Vile vile tukimalizia, Uhuru Kenyatta anaonyesha dunia nzima kwamba hakuna uhusiano mzuri baina yake na William Ruto, kwa sababu William Ruto wamekuwa wakimtusi Uhuru Kenyatta, oh, uliweza kuharibu uchumi, oh, uliweza kuiba pesa ukaweza kuchukua nyumbani kwenu, oh, uliweza kutumia mamlaka ya mabaya ya state capture. Unanielewa mtazamaji wangu? So William Ruto na Rigathi Gachagua wanamchukia Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta ameamua kutuma information kuelekea kwa utawala wao kwamba mimi siwaamini. Kutumia ndege ya Uganda Airways hiyo ni kumaanisha kwamba mimi siwaamini, siwatrust hata kamwe. Hata nyinyi wa Kenya msimuamini Bwana Ruto. Hii ndio information ambayo Uhuru Kenyatta anatuma kuelekea kwa Wakenya wale ambao wameweza kusoma literature vizuri. Anyway, mtazamaji wangu, ingekuwa wewe ni Uhuru Kenyatta, ungetumia ndege za Kenya Airways kweli? Hizi ambazo zinapepea juu angani, zinafika Ethiopia, zinarudishwa kwamba mmeweza kuacha gurudumu la ndege upande wa JKIA, zinakuja kurekebishiwa vizuri. Wanatuambia kwamba spare parts za ndege hakuna. Utaweza kutrust kupanda hizi ndege za hapa nchini Kenya? Vile vile kama wewe ingekuwa ni Uhuru Kenyatta, ungetumia ndege ya Kenya Airways ama Kenya Forces, I think inaitwa Kenya ni vizuri kuweza kuangalia Kenya Air Force. Ungetumia ndege ya Kenya Air Force chini ya utawala ambao unamtusi Uhuru Kenyatta? Kama wewe ingekuwa ni Uhuru Kenyatta, ungetumia ndege ya Kenya Air Force, utawala ambao unamtusi Uhuru Kenyatta, utawala ambao unamhumiliate, utawala ambao unampea aibu Uhuru Kenyatta? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Nimekuambia watu wa Kenya Kwanza, viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kumtusi Uhuru Kenyatta kwamba hii ni embarrassment anapea William Ruto kuelekea the entire world. Eti kwamba anataka kuonyesha eti kwamba yeye si mtu ambaye anajali Kenya. Anyway, hayo ni mambo yao, lakini wewe wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Penye nipo mvua inanyesha, maybe kama umeweza kusikia maruweruwe usije ukashangaa. Ningependa na wewe kuweza kujua mahala ambapo ulipo. Je, siku hii ya tarehe 20 Januari 2024 kuna mvua? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.